Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kuletea tumekutana pazuri mazuri kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Baba Levo. Baba Levo siku ya jana baada kuwa wamechambana sana kwelikweli na mwanadada Gigy Money, waliweza kutukanana, wakamdhalilishana, huyu akatoa siri za mwenzie. Mwanadada Gigy Money akisema kwamba huyu mwamba Baba Levo ana mwanamke mwingine ambaye anaitwa Asma, na akisema kwamba mbona Asma unamheshimu sana Asma kuliko jinsi ambavyo sisi tunafahamiana naye kitambo, hata utuheshimu. Unajua zile, kwa maana ni mchepuko ambao inasemekana ni wa Baba Levo. Sasa Gigy Money baada ya kusema kwamba mchepuko wa Baba Levo anaitwa Asma, Mange Kimambi akaingia kazini akawa ametoa habari yote kwamba mchepuko na picha za yule dada Asma ni hizi hapa. Akamwambia jamani, ambao mnataka picha za kumwona yule mchepuko wa Baba Levo basi mwingie kwenye app yangu mtakutana nazo. Lakini sasa cha kushangaza ni kwamba baada tu ya Baba Levo kuwa amesikia kwamba taarifa na picha za mwanamke wako ziko kwa Mange Kimambi, Baba Levo akafunga safari moja kwa moja kwenda paka kwenye sehemu ambayo Baba Levo ameenda mpaka moja kwa moja kwenye channel hii ni page ya Instagram ya kwake Mange Kimambi, kwa wale ambao wamesubscribe kwenye Instagram yake, na kawa ameenda kucomment akimsifia yule mwanamke na kusema kwamba hapo kweli kabisa huyo mwanamke ambaye amemposti ni wa kweli kabisa, wala sio uongo, nakubali. Sasa Mange Kimambi mara nyingi alishazoea akiona watu aidha amevujisha siri zao, huwa wanakuja wana panic, wanaanza kuomba msamaha, lakini Baba Levo hata hajali kabisa. Kwa hiyo yeye Mange Kimambi aliweza kuposti siku ya jana akamwambia kwamba mke wake, mke wa Baba Levo aende kwenye app, aende akaangalie mchepuko wa mume wake. Yes, kama mchepuko Baba Levo aliotaja Gigy Money kama Asma tumeupata. Mama Ruby njoo kwenye app faster, shoga yangu. Njoo faster kwenye app uweze kuona. Mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Lakini Baba Levo naye pia ikabidi akaangalie, je, huyu mchepuko ambao wanamsema kwamba ni wa kwangu, je ni wa kweli ndo yeye? Ikabidi Baba Levo yeye aende kabla hata ya huenda hata kabla ya Mama Ruby hajafika, Baba Levo alikuwa ameshafika. Akakuta Mange Kimambi kule ameposti picha ya mwanamke ambaye ni mchepuko wa Baba Levo. Alafu akaja Baba Levo akacomment kusema kwamba hapo ni kweli kabisa, alafu akaweka emoji ya moto, halafu akacheka. Mange Kimambi akachanganyikiwa akasema ha? Yaani mwanaume hata ashtuki hata kidogo. Ikabidi tu na yeye Mange Kimambi acomment akacheka tu, Baba Levo yeye ni kiboko. Halafu akasema kwamba Mange Kimambi akaongeza kusema kwamba nyie, huyu Baba Levo ni kiboko ya reli. Asi amekuja moja kwa moja kwenye channel yangu amecomment post ya mchepuko wake. Nyie nimechoka kabisa, nimechoka kabisa. Mama Ruby shogangu, wala usije kwenye app, jilalie tu mwaya. Mtu mwenyewe hata mshipa haujamcheza. Wenzie nikipostigi mchepuko yao huwa wanajalishia. Huyu mtu wako ndo kwanza anaweka confirmation kwamba huyo ni mali yake. Nyie huyu Baba Levo wanaogombana naye waache tu, huyu mtu sio mzima. Mimi najionaga nimepinda, ila huyu baba akanizidi kabisa. Huyu amevunjika kabisa, yani huyu simuwezi. Mimi na posti nikijua labda anaweza kanifuata hata DM akaniambia nifute, lakini yeye ndo kwanza mkuja kuconfirm na kusema kabisa ndiyo yeye mchepuko wake. Wasa kwamba na amesubscribe kabisa ili aone umbea wake usimpite. Wasa Baba Levo ni jitu la mtumba. Sema kwamba wasa kwamba kumbe ni mteja wako pia, wasa kwamba kumbe ni mteja wako pia. Wasa kwamba Mange umbea utakupeleka wapi wewe mama tubu tena rudi kwa Mola wako. Ila akasema kweli, lakini ulitaka kukatae. Baba Levo ndo headmaster wa Mirembe Secondary School. Wasa kwamba wewe si ndio yule ndo unavyotakaga hivyo, wajialishie wenzio, lakini huyu sasa yeye hajari kabisa, yuko safi na wala hana shida yoyote. Baba Levo wala hajapinda. Muda mwingine maisha yanataka ujitoe ufahamu ili usonge mbele, ndo anavyotaka Baba Levo, na huwa namkubali sana kwa sababu yeye inaonekana yuko serious na wala hana hofu yoyote. Wasema unajua Mange kwa nini nakupenda wewe, ni kweli sana, I love you mama. Wasema baba alishasemaga ukimfuatilia utapata muhaho. Wasema kwamba tatizo ndoa nyingi TZ zilisha kufa, watu wapo tu ili kujulikana wapo kwenye ndoa, ili hali hakuna heshima wala uoga wa kupoteza mwenzie, yani wapo wapo tu. Kwa hiyo Baba Levo ni mfano wa Watu ambao wapo tu kusukuma siku, lakini hawana haja wala hofu yoyote ya kumpoteza mwanamke au mwanaume ambaye yupo naye. Wasema kivumbi leo msikilizaji na mtazamaji wa Mange App, karibuni sana. Wasema Baba Levo sio mzima kabisa, yani huyu mwamba. Wasema kwamba the way Tanzanian men disrespect their wives, hawezi ogopa hata ukiposti connection yake. Wasema haya maisha formula ni moja tu, usiwe serious, jifanye umewehuka tu, watakuelewa wenyewe taratibu. Baba Levo ni kiboko, kamwambia GIGY, sasa wewe na Asma mbona anajulikana na Mama Ruby anamjua. Huyo ni kiboko kabisa, kalipa 2200 yake ajione. Mange huku Dubai muda umeenda, tuache tukupumzike kidogo dadangu. Sasa bora amekusupport kuliko wanaotakaga marumbano tu na wewe bila kukusapoti kwa namna moja au nyingine, ila huyu kakusapoti kwa moyo wake wote. Wasa kwamba sio shida zake, lakini mwache tu, sio shida zake. Mange bwana, leo unamkataa mtu kwenye app yako, haijawahi kutokea. Wasa kwamba Baba Levo sijui nimpe cheo gani tu huyu mwanaume, hapana. Ulikuwa umjui, kumbe bila baba huyo ndo fundi majumba sasa. Yaani huyo anakutukana huku anacheka, halafu you don't care. Wasa kwamba kaomba raundi kwa GIGY kanyimwa. Wasa kwamba nimecheka kweli kweli. Wasa kwamba nchi ngumu hii jamani, ona hata mimi hawaniunganishi nguo kazi. Okay. Kwenye maisha lazima ujichetue sometimes. Umesema kweli, huyu Bilevo Bar hazimwa kabisa, yani akili zake anazijua yeye mwenyewe na waliomzaa. Wasa kwamba Baba Levo kajaji jamani, anielekeze na mimi niingie. Wasa kwamba wote mnajifanya tu umepinda, lakini wapi, hamna kitu hapo. Bilevo Bar ndo kila kitu. Baba Levo wewe ukawii kwenda kuona mchepuko wako, ila uko vizuri kweli kweli. Wasema mimi nalia na wewe, jiheshimu Mange Kimambi, sio kila siku wewe umbea unaweka kipaumbele kuliko kitu chochote. Jamani, hizo ilikuwa ni baadhi ya comment za watu hapa kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi kusema kwamba Baba Levo kwa kweli simuwezi, maana mimi nitegemea labda kuposti mchepuko wake atapata wenge, lakini Baba Levo yeye wala hajashtuka kwa chochote. Baba Levo wala kutetemeka hajatetemeka kabisa. Na yeye anaendelea kuenjoy na akaja kuconfirm kwamba yes, uliyemposti ndo mwanamke wangu, wala hujakosea kabisa Mange Kimambi. Nilijua labda utaposti mwanamke mwingine ili nikwambie sio huyo, lakini uliyemposti ndiye yeye kabisa. Kwa hiyo mambo Mange Kimambi tunasema kwamba hatumuwezi. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, wewe umetoka hapo chini stop nayo, lakini kama mara yako ya kwanza ambacho ni ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kupata taarifa zote ambazo tunapata nazo kila wakati.